Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika mlima wa sala Maria Rita uliopo Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Leo tarehe 14 mwezi wa 8, Kanisa Katoliki kote ulimwenguni linafanya kumbukumbu ama linamkumbuka Mtakatifu Maximilian Kolbe unayemuona hapo mbele, ambaye alizaliwa mwaka 1894 kule nchini Poland, na alikuwa ni padre na mtawa wa shirika la Wafransiskani wa Kapuchini, ambaye maisha yake yalikuwa yaliyojawa upendo na alikuwa ni mtu aliyempenda sana mama yetu Bikira Maria. Alisali sana rozari na kueneza ibada ya Bikira Maria. Katika miaka ya vita, Wajerumani walivamia nchi ya Poland na wakaiteka na kuanza kuitawala, na Maximiliano ni moja kati ya watu ambao waliweza kutekwa na kuwekwa gerezani. Na katika historia fulani ama kisa fulani ambacho kinaelezea hasa juu ya imani yake ni kwamba wakati ule palikuwa na sheria kwa Wajerumani kwamba ikitokea mtu ametoroka katika magereza yao, basi watu 10 wanauawa ili kufidia yule mtu aliyetoroka. Basi waliteuliwa watu 10 wa kuuawa, na kati ya wale watu 10 walioteuliwa, mmoja wao alikuwa ni baba ambaye alikuwa na watoto na familia yake. Basi alipolia na kuomba asiuawe kutokana na familia yake aliyoiacha, basi mtakatifu huyu ama padri huyu Maximiliano Kolbe alijitolea akasema, mimi naomba nife badala yake huyo baba. Basi walichukuliwa na yeye akiwemo. Kama unavyoona hapo mkononi ameshika namba ya mtu ambaye alimfia ama huyo mfungwa, na begani ni namba yake yeye mwenyewe. Basi walifungwa katika chumba fulani ambacho walinyimwa chakula na maji kwa muda fulani, lakini kulingana na neema ya Mungu basi waliendelea kuishi kwa muda fulani na waliendelea kusali rozari hata wakiwa huko walipofungwa. Basi walipokuja kuangalia walikuta wanne wamekufa na wanne wapo hai, akiwemo Maximiliano Kolbe ambaye alikuwa hajafa. Basi waliadhimia askari wa Kijerumani kuwachoma sindano za sumu, ambapo ni mwaka huo 1941 tarehe 14 mwezi wa 8 ndio siku aliochomwa sindano ya sumu na kufariki. Tunajifunza maisha ya upendo, maisha ya kutetea imani na kujitoa kwa ajili ya wengine. Ndio maisha ambayo Padre ama Mtakatifu Maximiliano Kolbe alijitolea hasa. Sisi nasi tukiwa kama Wakristo tunaalikwa hasa kuishi fadhila ya upendo kwa wengine. Karibu katika mlima wa sala Maria Rita, karibu mbele ya sanamu hii ya Mtakatifu Maximiliano Kolbe. Tumsifu Yesu Kristo.